Hey guys, my name is Aisha, Mama Africa here guys. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi tena siku ya leo jamani, Jumamosi ya leo, weekend ya leo jamani. Nashukuru Mwenyezi Mungu na imani na nyie mko salama guys. Lakini kazi we nimepigika. So guys, nawapenda sana watu wangu. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalinda, abariki kazi za mikono yenu guys. Familia zetu Mwenyezi Mungu atulindie, wanapokuwa wakiwa salama nyumbani na sisi tunapata nguvu za kufanya kazi. Na sisi atuepushe na maradhi. Say amen. Guys, niliwaambia kuwa kwamba hatutachoka kuongelea msiba wa Mwanamvua. Tunazidi kupata mambo mengi na mambo ni makubwa. Guys, usijali mtu ana comment nini kwenye comments. Unanielewa? Huyo mtu hajawahi kufiwa. Nina imani hajawahi kufiwa. Oh, Mwenyezi Mungu amepanga, Mwenyezi Mungu amepanga, kwani hajapanga kwako? Hmm? Mwenyezi Mungu anapanga vifo vya ovyo ovyo kama hivyo vya kuuliwa? Ndo anapanga Mwenyezi Mungu ulipangiwa kuuliwa? Ana makosa gani marehemu mpaka anapangiwa kuuliwa? Kakosea nini? Tulitaka tufahamu kakosea nini mpaka anapangiwa kuuliwa? Kaua mtu? Tunajua mtu aloua mtu ana haki ya kuuliwa. Kaua mtu. Nyie mnaosema kwamba yeye mipango ya Mungu, kaua mtu. Hmm? Kama umeua mtu, uuliwe kwa upanga basi yule hajaua mtu. Tulitaka kufahamu kafa na nini? Guys, nimewaletea kitu ambacho mtajifunza kuwa kwamba niliwaambia hapa kuna kitu Myahudi amefanya. Kuna kitu Myahudi amefanya. Na Myahudi naye ni nani? Mambo yake yanaendaka chini kwa chini, chini kwa chini, yanachimbuka chimbuka. Mwisho wa siku ukweli unaonekana na unajulikana. Lakini kwa sababu sisi ni maskini, huwa tunashindwa kupata haki zetu. Wazee wetu maskini ya Mungu wana pesa yao ya kula tu na kujitibia vijipesa kidogo kidogo, inakosekana ile haki ya kujua mzazi chanzo cha mtoto, nini tatizo kuhusiana na matibabu, kuhusiana pengine labda na kupima mwili wa marehemu, inakuwa ni shida kwake kwa sababu pesa zinakuwa ni nyingi. Hmm? Pesa zinakuwa ni nyingi, hawezi kumudu kulipa ajue ni nini chanzo. Guys, hakuna kitu kibaya kufiwa na mwanao kwa mazingira ya kutatanisha. Hakuna kitu kinauma kama kufiwa na mtoto au mzazi. Sijui mnanielewa hapo? Hakuna. Leo hii guys, mnakaa tu mkisema oh, mipango ya Mwenyezi Mungu akipanga sehemu na si wenyewe tunajua kuwa kwamba Mwenyezi Mungu akiupangia sehemu yoyote kufa, utakufa tu hata ufanye. Hata mimi sasa hivi hapa naongea naweza ukashangaa tu nikakata moto, network yote ikaharibika. Eh? Kaharaba hizi kushnei. Mkasikia Mama Afrika tayari zamani. Eh? Nishapumzika. Kwa hiyo kufa kupo, lakini tunakufa kufaje? Kufa kufa kufaje my dear? Naulizeni. Mnaojitahidi kucomment comment hapo, oh, sijui kimepanda kimeshuka, kilikwenda kikateremka. Angekuwa dada yako, angekuwa shangazi yako, angekuwa mwanao. My love. Sijui mnanipata? Nazungumzia kifo cha Mwanamvua, kifo cha Mwanamvua, msichana wa Tanga, mama mwenye watoto wawili, single mom mwenyewe. Kaacha wazazi wake wanalia, kaacha watoto wake wanalia. Kufa kupo, lakini unakufa kufaje? Ndio swali langu. Myahudi sasa hivi kashamaliza mambo yake, kashakung'uta mikono yake, anakula kubus. Na saa nyingine tayari kuna mfanyakazi ndani ya nyumba. Mnayakalia haya mambo kukaa mna comment comment, huyo mtu sasa hivi tayari pengine kashaletewa mfanyakazi. Tena anaenda kuchukua ofisini baridi. Kule kule ubalozi wanampa mfanyakazi mwingine bila kujua yule pale kauliwa na nini. Ingekuwa inawezekana mtu akifanya mauaji ya kimya kimya, hata kama serikali haijafuatilia, kwa ubalozi wasimpe mfanyakazi, kwa sababu itakuwa njia ndo zile zile. Unajua na wauawa vipi? Kashaanza wa kwanza, pengine aliuaga na mwingine hatujui. Haiwezekani. Pengine na wangapi au pengine wa pili au watatu, akiua kimya, anaua kimya. Mwanzo watu walikuwa wanasukuma magorofani, sasa hivi imekuwa tu ni ndani kwa ndani, ndani kwa ndani. Why? My love, mimi nataka nijue hapa mtu anakufa kufaje namna hiyo? Huu ugonjwa wa moyo mtu anaweza kukuta tunajua ugonjwa wa moyo. Wewe una uhakika kama ni ugonjwa wa moyo? Kwa sababu wapimaji wa Katari, wapimaji wa Omani ndo wale wale. Wanalindana.
Imekuwa Afrika ile? Ile sio Afrika, ni wale wale. Angepimwa kwetu ndo tungepata uhakika wa kwamba huyu mtu kafa na nini. Wasingekuwa njia moja na hawa watu wa huku, hapana, tungepata majibu kamili. Lakini sasa majibu kamili kwetu tunayapataje? Sasa naombeni msikilize hapa vizuri, mtaendelea kucomment, mnao comment negative, wenye positive, tutakutana hapo mbele ya safari. Wewe weka komwe lako hapo na comment unavyovijua, comment. Mimi sifungi comment. Wewe comment chochote, lakini ujue halijakukuta. Halijakuku? Sikiliza. Niwawekee sauti ya mzazi wa Mwanamvua, msikilize anasema nini. Halafu muniambie mnaosema kafa na ugonjwa wa moyo kama mlikuwepo. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya ukhti. Nimekusikiliza katika audio zako zote, voice audio ulizonitumia. Ndani yake kuna maswali mengi ya kujiuliza juu ya hayo ambayo umeyapata wewe na kunieleza. Swala la kwamba marehemu Mwanamvua kwamba alikuwa akichati na anti wake na akisema kwamba hayuko sawa na mabosi na watoto wa mabosi wake. Swala hili mimi kwa kweli sijawahi kulipata, wala Kulthum mimi ni mdogo wangu hajawahi kunieleza. Unafahamu kwamba ingawa ni mtu na anti yake wale, lakini walikuwa wao ni wanawake, inawezekana kwamba walikuwa wanachati mengi zaidi. Ama katika kifo cha mtoto huyu Mwanamvua, mtoto wangu, swala hili liko na fumbo kubwa sana, ama lina kiza kizito sana ambacho mwenye macho ya kawaida hawezi kuona mbele, au mwenye fikira ndogo hawezi kufikiria mbali, kwa sababu ukitizama, mimi ndio nilikwenda kumpokea mtoto wangu pale hospitali. Nina maswali kama 10 vya kujiuliza, lakini leo nitakuambia matatu tu ambayo mimi najiuliza. Jambo la kwanza, wa ripoti iliyokuja ya kwanza kama ulivyosema, ilikuja kwamba Mwanamvua ametumbukia katika shimo la maji taka, lakini maiti tulivyokwenda kuichunguza si ya kwenye maji taka, kwa sababu kama alikuwa ametumbukia katika maji taka, kwa nini awe amepasuka sehemu kubwa katika kichwa chake nyuma ya kichomo? Maana kichomo kimepasuliwa chote, yaani kama vile kapigwa na kitu kizito. Tuseme tuchukue labda alipoteleza, aliangukia kichwa, labda tuseme hivyo kwamba ndio akajikata labda na mababati, lakini ni kitu kama vile kapigwa. Jambo la pili, Mwanamvua alipasuliwa chini ya titi lake kuanzia katika chembe ya moyo mpaka katika titi la mkono wa kulia. Walimpasua sehemu kubwa sana, wakashona tena. Tuchukulie labda ndio hivyo kwamba walikwenda kufanya vile ili ibainike wazi kwamba yeye amepata heart attack. Lakini bado mimi najiuliza kwa nini ripoti sasa zipishane? Kwa nini ripoti ya hospitali iseme kwamba yule amepata ugonjwa wa moyo? Ubalozi wanaripoti kwamba katumbukia katika shimo. Bimaana ni kwamba kinachotushinda sisi sasa hivi, mama yangu, ni umaskini. Kwa sababu mimi niliweka pingamizi pale airport, lakini nilichoambiwa kinachotakiwa mpaka kukata rufaa kumweka maiti hospitali takriban kulitakiwa kama milioni 1 hivi. Nitaitoa wapi kwa kipindi kile, wakati nyumbani kwangu kuna watu wengi wamelala, wameamka, wana karibuni siku ya sita, wanakula, wanakunywa, hakuna mchango, hakuna chochote ambacho mimi nakipata. Utawezaje kwenda kufungua kesi? Maanake kinachotakiwa pale kwanza ilikuwa nilipie 500,000 kama nataka kustopisha ile maiti, nilipie 500,000. Pili nipate ridhaa ya wizara. Tatu nipate advocate. Nne nipate dokta wangu wa kujitegemea. Tano nilipie nini jokofu ambalo ni shilingi 60,000 kwa siku. Kwa hiyo nilitakiwa kama na milioni 1. Umaskini ukawa umenikomiti, sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo mamangu, jambo hili ni zito, jambo hili limetuumiza na limeathiri, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio hakimu wa kila kitu. Lakini mimi la kusema sina. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mmesikia? Mmesikia vizuri? Nyinyi hilo shimo mlivyoliona hivyo mpaka mna comment mnaoviona, nimewaletea hii kusudi. Na nikipata kitu chengine nitakileta tu, sitochoka kuongelea. Yule ni binadamu.
Sio mnyama yule, ni binadamu. Wewe kama unaona kitu kinakukera, hakija kufika. Hakija kufika. Niambie, mwa kwenye kalo kuna kuwaga na mabati yamewekwa mle mpaka mtu anajikata na kichwa, anakatika na kichwa. Okay, kama aliangukia kichogo ndio amepasuka. Kwanza ni ngumu katika kalo, si kuna kuwaga na maji maji katika hilo kalo, si kuna kuwaga na maji maji. Anyway, ikapasuka kichwa. Na hilo titi wamelifanya nini? Walikuwa wanatoa nini? Hivi hamjui kama watu wanatoaga viungo vya watu vinauzwa? Kwanzia moyo huo unatolewa, mafigo hatujui pengine alitolewa. Ndio huyu baba amemsikia vizuri babake mzazi. Pengine maskini ndio umaskini wenyewe tu, umaskini ya Mungu. Angeyajua mengi baba wa watu. Wewe ni nani ambaye unasema oh, ni mpango ya Mungu? Huyu baba ni mdini, mcha Mungu unavyomuona hivi. Alitaka kufahamu kifo cha mwanaye. Kwa sababu unaambiwa hivi, Mkristo au Muislamu, Usikubali kitu kiende urahisi rahisi hivi. Usimwachie tu Mungu. Mungu naye atakosa cha kufanya, kwa sababu kwanza atakuona wewe hufai. Amekupa akili, lazima uitumie. Huyu mzee alitaka kutumia akili yake. Ajue tu mwanae, ndio anajua kafa, lakini ajue mwanawe kafa na nini. Ajue tu. Lakini kakwambia umaskini. Haya, kichogoni kaangukia mabati tuseme labda kwenye hilo kalo na kwenye titi. Unaambiwa kuanzia katika karibia na moyo, maana washatoa viungo vyake. Mnakumbuka yule msichana wa nini, kama huwaga muangaliagi, msichana alikuwepo, ilikuwa 2003, alikuwa Mkenya. Maana sisi sote ni wamoja, Afrika ndo ile ile. Huyo msichana Mkenya alitolewa mpaka macho, katolewa moyo, katolewa mafigo, yani kiujumla tu kaenda hana viungo. Hawa watu wanatuuzaga viungo kwa sababu sisi tumeumbwa tofauti na wao. Vitu vyetu ni imara. Hawa watu wanatutoaga viungo hawa. Na huyu Mwanamvua hawezi jua na vitu vingine hakuna pengine. Lakini ndo mzazi ashakubali tu kwamba azikwe mwanangu kwa sababu hana pesa, maskini ya Mungu. Hana pesa. Huwezi tu kusema, yani mtu anakuja kukomenti utafikiri yeye hivi. Ungekuwa mzazi ungesema hivyo wewe? Ndo mzazi wake huyu, mwanae kashaondoka na kashajua kafa na kashamuona live mtoto wangu kafa, lakini hakukubali. Na ndio inavyotakiwa kwa Muislamu wala Mkristo unayemwabudu Mwenyezi Mungu, usikubali kirahisi rahisi. Usikubali kirahisi rahisi. Kubali hapo unaposhindwa. Hapo ndo unamwachia Mungu. So taarifa ndiyo hiyo. Myahudi kashafanya yake, sasa hivi anakunywa shorba, anakula makobsi, eh? Lakini Mwenyezi Mungu atamwadhibu kuanzia hapa duniani mpaka ahera. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.